Naye ripoti taarifa hii ni Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Leo Nabii Mkuu Dr. GeorDavie ametimiza ahadi yake ya kuwakabidhi kitita cha shilingi milioni 100 wafanya biashara wadogo wadogo maarufu kama machinga katika soko la Samunge hapa jijini Arusha. Leo kupitia balozi wa Dr. GeorDavie Sekela Ntondolo amefika katika soko la Samunge akiwa na cheki ya shilingi milioni 100 ambayo rasmi sasa fedha hizo ameeleza kwamba zimewekwa katika akaunti ya soko hilo kwa ajili ya kuanza matumizi na kuanza kuwaneemesha wafanya biashara wadogo wadogo kwenye soko hilo. Lakini shughuli hii ilianza na maombi.
Ninasema ni asante Jehova, asante kwa kuwa Mungu wetu na Baba yetu. Watu hawa wataanguka kibiashara, watu hawa wataanguka kimaisha, kwa sababu fedha hii ni fedha iliyotoka mikononi mwako. Ninakuamini Mungu, watafanya biashara na wataona faida, watafanya biashara na watazaa matunda, kazi zao zitainuka zaidi, kwa sababu uwepo wa kinabii unaambatana na hizi fedha, nguvu ya kinabii inaambatana na hizi fedha. Ninakushukuru Baba, ni katika jina la Yesu Kristo wanao tumeomba tukiamini, na kila mmoja aseme amen. Mungu ninakushukuru kwa sababu ninaamini siku hii ya leo ndio ile siku ambayo watu wako mioyo yao inaenda kulipokea neno hili kwa furaha kabisa, lakini kwa ushindi mkubwa. Ninasema ni asante Jehova, asante kwa kuwa Mungu wetu na Baba yetu. Watu hawa wataanguka kibiashara, watu hawa wataanguka kimaisha, kwa sababu fedha hii ni fedha iliyotoka mikononi mwako. Ninakuamini Mungu, watafanya biashara na wataona faida.
Baada ya maombi, tunaelezwa na Balozi Ntondolo lengo sahihi la kuja katika soko hilo, kwamba fedha hizo sasa zinaanza kugaiwa rasmi, kila mtu atapata na kuanza kuboresha biashara yake.
Ninaitwa Mtume Sekela Roland Ntondolo, ni balozi wa Nabii Mkuu. Nimekuja hapa, nimetumwa na baba yetu wa kiroho Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie, balozi wa amani, kuja sasa kuwasilisha na kuwaonyesha ya kwamba alipowaambia kwamba anatoa shilingi milioni 100 ni kweli. Fedha hizo zimeshaingizwa kwenye akaunti ya soko, zimeingizwa leo kwenye akaunti ya soko ambayo ilifunguliwa toka wiki iliyopita. Kwa hiyo kwa sasa zimeshatoka kwa Nabii Mkuu, ziko kwenye soko. Amina. Furahini basi jamani. Na mimi hapa nimetumwa na baba Mheshimiwa Nabii Mkuu Dr. GeorDavie kuja kuwasilisha ile slipu ili muone. Si unajua ukitoa fedha ukaweka kwenye akaunti nyingine kuna slipu inatoka kuthibitisha kwamba hizi hela zimeingia kwenye hiyo akaunti. Baada ya hilo utaratibu utaendelea. Mwenyekiti ameniambia majina yako tayari, hata nikabidhi yale ambayo tayari yamekwisha kuandikwa, nitakabidhiwa hapa niyapeleke kwa Nabii Mkuu, na ninaamini wiki ijayo, kwa jinsi ambavyo mwenyekiti pia alikuwa ananiambia hapa, wiki ijayo utaratibu utaanza kwa ajili ya kwa watu wachukue zile hela. Hazijawekwa benki zilale mle. Naamini kabisa kwa utaratibu ambao umewekwa na soko hili na uongozi ulioko hapa, zitaanza sasa kutolewa kwa wafanya biashara, wakimbizana nazo haraka haraka, walete faida, wapate faida na familia zao. Mimi binafsi yangu kama mtumishi pia wa Mungu, lakini pia kama mama na pia nilishawahi kuwa mfanyabiashara, naomba tu nitoe labda kama usia kidogo kwenu ninyi ambao mnachukua hizi fedha. Biblia inasema katika kila kazi kuna faida. Biashara yoyote unayoifanya kuna faida. Lakini watu wengi sana, Biblia inaendelea inasema, lakini jawabu la midomo.
Watu wengi wamelaani biashara zao kwa maneno yao wenyewe. Unapoisemea biashara yako vibaya, unaiua wewe mwenyewe, kwa sababu wewe ndio Mungu amekuamini akakupa hiyo biashara. Zungumza mazuri, hata kama leo hujaona, kesho sema itaamka, sema nitafanikiwa, sema nitaongezeka, biashara yangu itakuwa, nitakuwa na wateja wengi, mimi ni mshindi, mimi ni shujaa. Zungumza kwa ujasiri maneno mazuri kwenye biashara yako. Mimi naamini kabisa itakuwa furaha kubwa sana kwa nabii mkuu Mheshimiwa Daktari GeorDavie, balozi wa amani, utakapokuja mbele yake siku nyingine, au atakapokuja nyie wenyewe mkawa na furaha mbele zake mkimwambia baba, tumefanikiwa. Nakumbuka wangapi ni Wakristo nakumbuka habari ya talanta. Kuna watu walipewa talanta 2, wengine 5, lakini kuna mmoja wakalalamika wakazika chini. Angalia, Yesu mwenyewe anasema huyu mtupeni kule kwenye ziwa liwakalo moto. Katika hii fedha inawezekana ukawa wewe umepewa katika labda kidogo na mwingine nyingi. Kila mtu atadaiwa kwa kadri alivyotoa. Sio anakudai nabii mkuu, Mungu mwenyewe. Maana Mungu kamtumia nabii wake, kamwamini na yeye akawaamini nyie kuwapa hiyo fedha. Nendeni mkafanye kazi. Mtu asikudanganye, asimuingize shetani katika hii fedha. Hii fedha imetoka kwenye mkono wa Mungu aliye hai. Nenda kafanye kazi kwa bidii. Mwambie Mungu, umenipa hii fedha, nataka nifaidi fedha hii. Mwambie Mungu asubuhi unapoamka, jioni unapolala, mshukuru, utaona matokeo. Na siku moja utamwambia nabii mkuu, kwa kweli tumefanikiwa. Na huwa ana kawaida akiona watu wanarudi wakiwa na shukrani na wanasema tumefanikiwa, anaweza akaongeza tena. Kwa hiyo mimi naamini kabisa mtafanikiwa.
Kwa watu wote, na Mungu amzidishie maisha marefu na afya njema. Nyinyi mnaona Samunge baada ya soko kuungua tuliteseka sana. Nafikiri mwaka jana mlisikia Tanzania ikitangaza nchi yetu imepata mamilionea wangapi? Wawili, si ndio? Na mamilionea house wanatoka Arusha. Haya, nani nataka muniambie kuna mtu alikuja kuwachungulia uso hapa zaidi ya baba yetu? Si hamna eh? Sasa baba yetu Dr. GeorDavie, yeye ndiye ametuona. Akasema Samunge hii sasa 2023 ule umaskini kwa heri. Na baba yule hakupi mtaji kwamba anasema labda eti anakusukuma labda uje kanisani. Nafikiri siku ile mlimsikia. Ni hiari yako wewe mwenyewe. Sasa lakini anasaidia kwa sababu ana ule moyo wa kusaidia. Ana mapenzi ya kusaidia. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba jamani, hayawi hayawi leo yamekuwa, mtaiona hundi, mmeiona mambo yanakwenda benki. Wiki nadhani hii wiki inayoanza sisi ni mamilionea humu ndani.
Kwa jina naitwa Mwangi Daudi Magori, kwa jina maarufu naitwa Mama Shiro, kwa jina la utani nilotaniwa naitwa Mama Gambo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tangia tulipounguliwa soko mwaka 2019 mwezi wa 3 tulipata majaribu mengi sana. Kwanza mitaji ilikatika, pia tukawa tunadaiwa na mabenki mikopo tuliokopa, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka leo tulikuwa tunasuasua kibiashara, kimitaji, lakini leo tunamshukuru Mungu 2023 Mungu ametutendea miujiza. Tulikaa tukatafakari, je, tutavukaje 2023? Tangia mwaka jana mwezi wa 8 tulimwandikia balozi wa amani, balozi wa upendo, Nabii John Devi kwamba tunahitaji atusaidie. Na nabii hakutuona kwamba sisi ni wachovu, alitupaisha kama sisi ni watu wa kiwango, akaamua kutuletea mtaji. Na leo tunamshukuru Mungu tumeidhinisha kupokea cheki ya milioni 100 ambayo tutakwenda kugawana wafanyabiashara wa soko la NMC. Tumepata mitaji, na hii mitaji na tutaenda kuzifanyia kazi na zitagaiwa kama ilivyopangwa na nabii.
Hazitaenda tofauti na hazitafanyiwa nini wala siasa wala nini, zitaenda haki kwa haki mpaka yule aliyoko chini atapata. Mungu tunaomba umbariki Geordevi, umzidishie maisha. Pia tunatuma salamu zetu kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tunakupongeza kwa kazi kubwa unayoifanya kwa wananchi wako wa Tanzania. Mwenyezi Mungu akupe siku za kuishi na akupe rehema na akupe upendo, uendelee kupenda Watanzania. Geordevi oye! Samia oye! Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania